Léopards songa mbele, Léopards songa mbele, Léopards songa mbele, équipe nationale songa mbele, Léopards, Léopards, équipe ya Kongo songa mbele, nchi la Kongo litapiga coupe, litaleta coupe ndani ya Kongo. Léopards tunawafariji, Léopards tunawafariji, Colombia itapigwa, Léopards mutashinda coupe, Léopards tuna imani, Léopards tuna imani, watoto wa Kongo tunaamini mpira mutashinda. Tshisekedi fanya kazi, umesongesha équipe mbele. Tshisekedi fanya kazi, umesongesha équipe mbele. Kesho tarehe 24 équipe nationale itacheza. Léopards kesho mutawatandika muda wa saa 1. Léopards tutapiga, tuna imani Kolombi itarudi. Léopards turudi tusonge, tusonge mbele kila mara. Wazalendo mwache wizi, FARDC mwache ushuru, FARDC mwache gonoma, yolete musonge mbele. Tshisekedi anaburudisha, munavaa nguo nzuri kwa sasa. Kitambo FARDC walikuwa navaa nguo zenye uchafu, kwa saizi Tshisekedi amewangarisha, muache wizi. Wazalendo mufanye kazi, mufanye kazi na bidii kwa sasa. Waraisi anawalipa fedha zake, mupambane sasa. Waasi muwatandike, muwapige warudi nyuma. Wana M23 watarudi kwao, warudi nyumbani, waache Kongo iwe na imani. Raia population tushikimane, tunapiga kesho Léopards, mshimame Léopards, Léopards, Léopards. Sewe hazoweya yes, kama karibu tena zaidi ndani ya Media Goma TV katika muda wetu wa habari wa saa 8 na dakika 21. Kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, subscribe, like, comment ili habari zetu mara moja ziwafikie mashabiki zangu wote. Kwa sasa kumbuka, niko na morale, niko na nguvu kwa mingi zaidi. Nimesema kila mara niko na nguvu, yaani nikisema niko na nguvu ni kuja kuchapa. Kwa sababu gani? Léopard kesho tarehe 24 mwezi wa sita, Léopard itakuja na kikombe ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuna imani tout le monde peuple congolais vous avez debout. Sisi wote kesho itakuwa ni siku shangwe katika barabarani, wote watashangilia, watu wote, hata vidudu videge vyote vitakuwa vimemaliza miaka na miaka hazishangilii, lakini kesho ni siku ya kushangilia. Na kama wewe ni shabiki kutokea ndani ya Media Bukavu TV, mashabiki wote wa Media Bukavu TV tunawakaribisha ndani ya Media Goma TV, na yote ameyotokea katika upande yote tunawakaribisha kupitia Media Goma TV. Kwa sasa katika muda wetu wa habari huyu na katika naendelea kuwatangazia yote yanayopikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mashabiki zangu wote kutokea ndani wilayani Kinshasa, ndani ya Katanga, Lubumbashi, Manyema, Kindu na katika sekta zingine kutoka mara moja upande wa Sud Kivu, Nord Kivu, tunawakaribisha kupitia Media Goma TV. Na kwa sasa kama wewe ni shabiki wetu kutokea ndani ya Media Bukavu TV, tunawakaribisha ndani ya Media Goma TV. Usichelewe kusubscribe Media Goma TV. Kama wewe tayari member wa Media Bukavu, tunakuomba na ujiabonner ndani ya Media Goma TV. Kwa sasa hizi ni televisheni mbili zinafanya kazi moja na zinapeana habari yenye tofauti, lakini tunapeana ni wanamemba. Lakini sasa kama wewe ni shabiki wanamemba Bukavu TV, tunakukaribisha mara moja. Nimeomba hii wiki kwa sasa, mnaona kama mmeendelea kujiabonner, mmeendelea kabisa vizuri, na msiendelee kulala, mkuje kwa wingi zaidi mashabiki zangu. Kwa sasa leo nakuja kuzungumzia kupitia yote mliendelea kuona ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia rais wa Burundi kuingia ndani ya Kinshasa jana Tarehe 22 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Rais wa Burundi kuingia kwake Kinshasa sio wema ama ni mambo mengine, ilikuwa ni kwa sababu kudiliana na rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Ni vipi watabadilisha kwenye strategia ya mapigano kwa sasa, kama strategia yao ya mapigano kila mara yao wanazoea kushindwa. Kwa nini? Hili ndio libidi waadiliane na waangalie ni je, watatumia technique de combat na wabadilishe ma radio system, ma vyombo vingine tofauti, kwa sababu waasi wanaendelea kuwafanya nini, kuwachukunguza mara kwa mara kupitia vyombo vyao vya usalama. Hili kuna kujilia kwa sababu kuna watu wanaolia zaidi kutoa katika eneo tofauti ndani ya nchini Burundi, wale wakimbizi nini. Hile yote rais wa Jamhuri wa Burundi waliingiliana na rais wa Kongo jana. Kwa sasa hili wakongomani kutokea huko wako nchini Burundi kwenye kambi, nao wapewe haki kama wakimbizi wengine. Na katika habari zingine, mara moja hili tukuje kuwapeleka Walikale, kumeendelea kuwaka moto Walikale. Kwa nini moto inaendelea kuwaka zaidi? Wahasi sio waasi wamepambana katika eneo ya Walikale. Ni kwa sasa mapigano yamebaki kati ya jeshi mbili, chama cha wazalendo wawili wale wasioelewana katika uwanja wa mapambano. Kwa nini serikali haiwachukulia hatua hawa kama tayari wanaanza kupambana? Hatua adui iko pwe karibu N0 hapo ndani iko na waangalia tayari. Unajua kitu moja, waasi wanafurahia watu wasioelewana. Adui yoyote, tuachane na waasi, adui yoyote anaopambana na nchi yoyote anafurahia watu wasielewane. Ni kama vile FARDC ipate M23 aielewane kwa sasa na Twirwaneho tayari. Hiyo ndio moyen de profit, hiyo ndio moyen possibility ya kufanya nini, ya kuwaingilia katika kelele zao, na ndio hiyo sasa unajipata katika upande la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hatua unaona kila mara wakiwa katika uwanja mapigano mara moja unajipata wanaanza mambo ya kugombana, mikorofi, kusipoelewana, unajipata mara kwa moja kwenye chama hakielewana. Sasa kutakuwa wasaliti ndani. Sasa waasi ndio wanapata mbingu za kufanya nini, za kuingilia harakati kama hili, ili wafanye nini, wachambue moja kwa moja, na ndio maana unajipata mara moja katika mapigano, hautapigana akili yako iko fasi moja. Hauwezi kupigana mavita na akili yako unapigana iko unapiga hesabu nyingine kuona hawa kwa nini wananigandamiza. Hili sasa ndio unaona jipata mara kwa moja serikali ya FARDC wanaenda kujiretirer, wanarudi nyuma, kurudi nyuma sometime. Kama mliona gisi Minembwe FARDC walitolewa ndani ya Minembwe, sio kusema walikuwa wanakosa nguvu, ni kwa sababu walifika hapo katika eneo ya Minembwe wakaanza kukosana, walianza kukosana kwa sababu kila mtu alipenda kujiinua. Unaona kitu imeharibu kwa sasa kwa FARDC na wazalendo, wazalendo na Ibu pamoja na Serpent Noir. Kumbuka Serpent Noir iko na viongozi wao, wale wanajeshi wanavaa manguo nyeusi. Nani jeshi la Ibu liko na kamanda wao. Sasa FARDC nao wako na kamanda, wanajeshi wa wazalendo nao wako na kamanda, wanajeshi wa Burundi nao wako na kamanda. Kwa sasa uniambia vikosi vitano vikijiunga fasi moja na kila wote kuna kamanda wao. Sasa unajua kila mtu anataka kusema neno yake ndio yenye ikubalike. Sasa unaona katika uwanja mapambano itakuwa ni gumu vema kwa kufanya nini, kwa kuendelesha mapigano katika moja, kwa sababu hata kama wewe ndio unayosimamia mapigano gisi mnavyojua dunia kutokea nani 33e region yenye anasimamia vita ya huko, lakini kumbuka kuna wale wanaenda katika uwanja huko, kwenye uwanja huko sasa ndio watu wanakosanianga. Wakifika huko mara moja hawataongea mbili tatu, unakujipata mlituma watu katika eneo hii, unasikia mara moja wameachana na hiyo eneo, wanarudi nyuma, wanajifanya kama wanakimbia ili waache adui aingie, kwa sababu wanaona hapa kwenye mapigano tunapigana hatuelewani, kwa sababu samani ni nini, ndaweza poteza maisha yangu hapa nikufe, kwa sababu pia hatuelewani. Unaona, hili ndio linasababisha vita la Kongo kumalizika, ama vita lenye liko upande wa Sud Kivu imechukua miaka. Hawezi kunaambia vita ya Sud Kivu ichukue miaka 2 kwa FARDC, miaka 2 kwa FARDC. Hata tuache FARDC kutuma makombora katika sekta hili. FARDC ina nguvu yoyote ya kuingia Minembwe kwa limoja hivi mara moja? Mliona gisi mara ngapi nani maraforo zinatoka Kalemie kila mara mabato zinaleta wanajeshi kwa wingi wa FARDC makomando, lakini wakishafika Uvira wote wanatulia sasa.
Yaani wanakuja kabisa na susi mingi zaidi ya mapigano. Wakishafika Uvira mara moja mambo inabadilika. Muliona mara moja katika Walikale wanajeshi wengi wanaweza kuingia tayari, wengi wa FARDC wanakuja. Wakifika katika upande wa Rubaya huko mapigano, kwa sababu huko ndio kwenye mapigano yanaendelea kuwaka moto katika, kwa sababu wanajeshi wa FARDC na wazalendo wana mpango wa kuchukua eneo inaitwa Kinigi, kwa sababu Kinigi, ukiwa Kinigi tayari utakuwa unaangalia mara moja katika seta ya Rubaya. Lakini katika seta ya Rubaya nako kumezingatiwa, seta ya Rubaya kumefungwa njia yote, lakini kwa sasa wa FARDC na wazalendo wanajiuliza hii ramforo yote inakuja ndani ya hizi ziko na wanajeshi wa M23 wanakufaga ama wakufagi? Hili ndio maswali watu wengi wanajiuliza. Kila mara mnaona makamionjo zinaleta wanajeshi, unajiuliza hawa wanajeshi hata kama wanaouawa wanafufuka ama vipi? Hata kama huko wanaenda kwenye kikosi huko Rwangabo huko, kama wanaenda huko Rutshuru, wanajeshi hao wote uniambie, wale wote wanakufa huko mpaka huko kwa sasa, lakini wanaendelea kupigana kwa kweli na wanaendelea kuja kwa wingi, wanatokea upande gani? Haya ndio maswali watu wengi wanaendelea kujiuliza, lakini hata FARDC kwa sasa wanajeshi wamekuja kwa wingi zaidi. Hii kwa sasa Manyema imejaa wanajeshi, Kalemie imejaa wanajeshi wengi zaidi kuingia katika mji wa Uvira. Lakini wakifika Uvira wanafanya kazi gani? Wakifika Uvira wanatulia, wananyamaza. Mliona mara moja renyo ilikuwa jana jana tarehe 22 katika mji wa Uvira. Viongozi wa wazalendo watu walikutana wote, viongozi wa wazalendo mliona mara moja gisi walianza kukabiliana moja kwa moja, kwa sababu ndani ya viongozi wa wazalendo kuna wale tayari hawataki kusikia wenzao. Kuna wale wazalendo mpaka wamesema kuna wazalendo wako Plaine de Ruzizi, Kabunango, wanaendelea kufanya unyanyasaji, ukora, wizi, nini. Kwa sasa uniambie, niliwaambia mara katika habari zangu katika kipindi cha kwanza, nikawaambia wazalendo muache pesa. Wazalendo walishajua utamu wa pesa, na kujua utamu wa pesa ni kwa sababu waliungana na jeshi la FARDC. FARDC unajua hao ni wale wanapenda nao uongo hivi. Mara moja sasa waliingia hapo mara moja, nao pesa ikawachanganya akili, mambo ya vita hawakumbuki. Unaona, mambo ya vita hawakumbuki kama vita inakuja. Ndio maana ukichanganya vitu mbili, vita na pesa, kimoja kitakutoroka. Sasa jeshi letu linapenda kwa sasa pesa kuliko kwenye mapigano, kwa sababu akishaona 10,000 ya dola mara moja anaona kwale hakuna thamani ya kwenda kwenye vita huko. Tayari anajua hata kama pesa ya Kongo atamlipa dola fulani dola 100 ama dola 200, mara moja anaona pia hakuna thamani hiyo pesa, hata niko napata 10,000 ya dola. Unaona, kwa njia ya ubandia. Sasa unaona hili fikira kwenda kusema aende kukabiliana na waasi katika milimani, yeye hata kwa anapiga anajificha tu kwa nyuma huko, anapiga tu marisasi baadaye tena anajirudisha nyuma tena anapiga huko, hakuna adui, hakuna adui. Baadaye masasi inaisha huko, wanasema kama hizo masasi wanapiga piga kiolololela. FARDC inakuwa imedepense, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inakuwa imedepense mamilioni ya dola juu ile pesa masira ziingie ama hizo marisasi ziingie, lakini wengine wanachukulia kama wazalendo wanaenda tu wanajipiga, mnaona kwenye milima wazalendo, waasi wa M23 wanatulia tu, lakini kwa sasa wanajeshi wamekuja na tekniki ya vita. Ni wanani? Wanajeshi wanakuja na tekniki ya vita ni Ibu avec les serpents noirs, wale wa vijana, ile chama mbili. Hiyo chama mbili ni jeshi la rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameatengeneza, kwa sababu kwa hiyo chama hakuna wazee. Kwa hiyo chama ni vijana kabisa wenye umri wa miaka kuanzia miaka 23 mpaka miaka 25. Kijana na nyama hatua M23 ya kimono, kwa sababu kuna wanajeshi wa M23 hawana nyama, hawana nyama. Sasa akishika mwanajeshi mmoja wa M23, kwa sababu alienda somea vita Russia huko Ukraine huko mara moja huko Israeli. Sasa akishika mwanajeshi mmoja wa M23 hivi anamshika hivi coup d'etat kibadashi, mara moja anamwekelea ngumi hivi ka M23 kanaanguka chini, Katwirwaneho kanaanguka chini kwa sababu kana nyama, kana nguvu. Lakini sasa nao wa M23 na Twirwaneho nao wanatumia nini? Tekniki yao ni nini? Papa moja tu yao haiendage pembeni, lakini jeshi la Serpa avec le Ibu wale ndio tunategemea. FARDC bure kabisa.
FARDC bure, kwa sababu FARDC walipambana kupambana na wamechoka, wengi ni wazee. Wa pili, wengine wao wamezoea mambo ya uongo, ya wizi, ya kukula pesa. Na kwa sasa jeshi la Ibu wasikuje kuharibu nao kwa kweli. Wanajeshi wa Ibu mfanye kazi bora zaidi, musikuje kuharibika na jeshi la FARDC liwafunze ni je mtakula pesa ya waasi, ili msahau kama rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aliwapeleka kwenye mafunzo ya pesa na lilipa bilioni ya pesa ya dola ili mtengeneze kiserikali kizuri. Kwa sasa na nyinyi mfike kwenye uwanja huko mbadilike na upumbavu, msahau kama hii mnakuja kupigania wananchi wa Kongo. Mjue Wakongomani wanateseka, Wakongomani wanateseka. Na ndio maana Wakongomani wanawaamini na wakati nguvu, wanatamaa, wana nguvu na wana imani kama mtawagomboa. Lakini na nyinyi mkienda kula pesa za waasi Kongo mtaweka terini. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo atakuwa amechoka na wanajeshi kwa sasa, kwa sababu ameshindwa. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ameshindwa kufanya nini? Kukontrole wanajeshi wa FARDC kwa sababu aliwapata na hawa wanakaa katika chama muda mrefu, lakini wanajeshi wake wa Waibu, nyinyi nous sommes les militaires de Felix Tshisekedi, wale njo wenye Felix Tshisekedi ataweza kukontrole kwa sababu ni wale ni chama chake. Mnaelewa vizuri? Ibu Serpent noir, serpent noir. Watu wangu, kama unavyonisikiliza kupitia Goma TV, subscribe, like, comment, mwendelee kupartager kila sehemu popote. Na wapenda zaidi, nawatakia mchana mwema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Tuje kupatana kwa habari zetu za jioni leo. Leo tuna mengi ya kuambia, lakini kumbuka mchezo wa mpira ni kesho. Leopard itatandika, Leopard itapiga Colombia. Leopard itatandika Colombia. Haya, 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 haya.